Must happen in your life.
Lazima Bwana akufanye kuwa mtu mwingine.
God must make you a new person.
Na Roho wa Bwana alipoingia kwa Sauli, akamfanya kuwa mtu mwingine.
And when the Spirit of God came to Saul, he made him a new person.
Wewe unafahamu vizuri habari ya Sauli, ya Paulo.
And you know well the story about Paul.
Kabla hajaitwa Paulo, mambo yaliyomtokea.
Before he was called Paul, the things that happened to him.
Alikuwa na barua ya kwenda kulitesa kanisa lake.
He was on his way to torture the church.
Lakini Bwana alipokutana naye akabadilisha historia ya maisha yake.
But when God met with him, he transformed his life history.
Sauli aliyekuwa analitesa kanisa, Roho wa Bwana alipoingia ndani yake akawa mshona ngozi, akapigwa kwa kiwango cha kuuawa, akapigwa kwa kiwango cha kuuawa.
That person who was killing the saints, when the Holy Spirit came to him, he was that person who was sewing the way. And he was,
Walimtesa kwa kiwango ambacho walifikiri ameshakufa.
they tortured him at a point that they thought he's dead.
Wakafika hatua wakamtupa huko nje.
They reach a point they throw him away.
Biblia inasema Roho wa Bwana alipoingia ndani ya Paulo aliyekuwa anaitwa Sauli, akambadilisha, akamtengeneza.
The Bible says this. When the Holy Spirit came upon Paul, he who was called Saul, he transformed him. He transformed him.
Biblia inasema Paulo akabadilishwa jina.
And the Bible says his name was changed.
Sauli akabadilishwa jina akaitwa Paulo.
From Saul, now he was called Paul.
Yesu akamwambia hutaitwa tena Sauli,
And Jesus told him, you will no longer be called Saul.
utaitwa Paulo.
You will be called Paul.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, may God change your name.
Bwana alibadilishe jina lako. Bwana ubadilishe mtazamo wako.
May God change your perspective.
Bwana ubadilishe hali ya afya yako.
May God change your health situation.
Bwana abadilishe uchumi wako.
May God change your financial.
Bwana alibadilishe jina lako kazini.
May God change your name in a working place.
Ulikuwa unaitwa usiyeweza uyaweze yote.
In a place where they called you, you cannot do.
Ulikuwa unaitwa masikini uitwe tajiri.
Where they called you poor, they called you rich.
Ulikuwa unaitwa usiyeweza uweze.
When they called you that this person is unable, you will be able.
Na katika jina la Yesu pokea mpenyo.
Please receive.
Pokea jina jipya.
Receive breakthrough, receive a new name, receive a new beginning, receive a grace.
Pokea mwanzo mpya. Pokea neema ya uwezesho. Bwana akupe jina jipya.
May God give you a new name.
Watu walikuwa wanakuita mvivu, watu wakuite mchapakazi, watu walikuwa wanakuita mbea, Bwana akupe jina.
When the place they called you lazy, they'll call this is a hard worker. When they called that you backbite, may God give you a new name.
Na asubuhi ya leo Bwana akufanye kuwa chombo kinachofaa katika jina la Yesu.
And this morning, I pray that God will make you a vessel worthy for his work.
Bwana akupe heshima.
May God honor you.
Bwana akuheshimishe.
May God honor you.
Waliokuwa wanakudharau wakuheshimu.
Those who look down at you, they will honor you.
Walikuwa wanafikiri, hebu kumbuka habari ya Mordekai
Do you remember the story of Mordecai and Haman?
na Hamani. Mordekai alikuwa anaketi mlangoni.
Mordecai was sitting at the gates of the entrance.
Alikuwa anataka, Hamani alitaka asujudiwe na Mordekai.
And Haman wanted Mordecai to bow before him.
Lakini Mordekai aliposimama vizuri na Mungu,
But when Mordecai stood well with God,
historia ikabadilika kabisa.
the history changed.
Mungu anaweza kupindua mambo mpaka ya kukushangaza.
God can turn tables around.
Ngoja, hujanielewa. Unajua kinachotusumbua, unaangalia hali yako unafikiri haiwezekani.
You know what disturbed us? We look at the surrounding environment.
Yaani ukijitazama unaona itakuwa kwa mwingine lakini sio mimi.
When you look at yourself, you think this is not possible to me.
Tena nikijiangalia nina elimu ndogo.
And you see my education is very little.
Ukiniangalia kazi yangu, ukiangalia kipato changu, ukiangalia biashara yangu, nataka nikwambie inawezekana.
Even if you see the work that I am doing, my income, if you see my business, I want to tell you it is possible.
Bwana hubadilisha mambo yasiyowezekana yakawa.
God can change things. That which cannot be done, they are possible to our God.
Kuna mtu ana mashaka hapa na anaona haitawezekana.
There is someone who, and he see that it is impossible.
Nataka nikwambie Roho Mtakatifu akiingia ndani yako anabadilisha yasiyowezekana yawezekane.
If the Holy Spirit will come upon you, he will change everything to be possible.
Ngoja nikwambie, Yesu aliishiwa na divai kabisa,
Let me tell you. You know, at the wedding, they ran out of wine.
yakabaki maji tu. Divai iliisha yakabaki maji.
And only water remained.
Mama yake Yesu akamwambia wanafunzi, atakachowaambia fanyeni.
And his mother told the disciples, whatever he's going to tell you, do it.
Jamani, nyinyi akina mama mkikaa vizuri kwenye nafasi zenu mnaweza kututengeneza tukafaa.
Women, if you stay in your position, you can change us.
Wako wapi leo wakina mama wazee wa kuwasaidia mabinti?
Where are the women to help young ladies?
Na wakina mama wana nguvu ya kulisaidia kanisa, wanaitwa wanawake waombolezaji.
And women has the power to help the church. Where are those women?
Akamwambia atakachowaambia fanyeni.
And she said, whatever he's going to tell you, do it.
Yesu akamwambia jazeni mabalasi maji.
And he told them to go and pour water in those jars.
Majamaa akajaza, wanashindwa kuelewa jamaa atawalisha watu maji.
And they were not sure, is he going to give this water to the people?
Lakini ghafla maji yakabadilika kuwa divai.
And suddenly water changed to wine.
Wewe unaogopa nini?
What are you afraid of?
Una hofu gani?
What are you afraid of?
Unaogopa nini?
What do you fear?
Ngoja nikwambie, nabii akamwambia yule mwanamke aliyekuwa anadaiwa amefika mahali pa kuuza mabinti zake ili aweze kulilipa deni.
Let me tell you. And he told that woman, she wanted even to sell away her own children.
Anadaiwa, Anadaiwa na hana cha kuuza.
She had debts and she had nothing to sell to get money.
Sasa sijui inakuwaje unadaiwa alafu unawaza kuuza binti zako ili ukalipe deni.
What do you do? You have debts and you want to sell away your children.
Sijui wale mabinti na wenyewe walikuwa wanakubali wauzwe au ingekuwaje.
I am not sure if the young ladies agreed to that plan.
Lakini mimi naona kama wangekubali.
But maybe they would have agreed to that plan.
Lakini nabii akaja kwa neno la Bwana akamwambia, una nini nyumbani kwako?
But this prophet came and he told her,
Akamwambia nina vyombo kidogo vya mafuta. Akasema kusanya vyote unavyoweza.
what do you have? I only have a small jar. Just collect all the jars that you can.
Alafu na nini, una mafuta kidogo ndio. Wewe anza kumimina.
And what do you have? Very little oil, just start pouring.
Akamimina.
And she started.
Akaanza kumimina yale mafuta.
She started pouring the oil.
Vyombo vikajaa.
And those jars were filled.
Vyombo vikajaa.
Those jars were filled.
Vyombo vilivyoisha na mafuta yakakoma.
And after all jars were finished, and the oil stopped flowing.
Nenda kaiambie biashara yako.
You're only depending on your business.
Zile nyanya unazoziuza
The bidhaa, the product that you're selling.
utawaambia nyanya zitajaa kibanda hiki.
You know there will be a lot of tomatoes in here, but you are afraid.
Wewe mbona una hofu? Roho Mtakatifu aiondoe hofu yako asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
May the Holy Spirit remove your fear this morning.
Bwana akupe mpenyo asubuhi ya leo na akufanye kuwa tofauti, akujaze nguvu zake, akupe mwanzo mpya, akupe hekima ya kibiashara, akupe mwanzo wa kibiashara, akupe ubunifu kazini, ufanye kazi kwa viwango.
May God give you breakthrough. And may He make you new. May He fill you with His power. May He give you a new beginning. May He give you wisdom. May He give you wisdom. May He give you calmness. And you will perform in a very new level standard.
Hawa wanafunzi wanawaza, sasa Yesu anaondoka.
So they are thinking Jesus will be gone soon.
Yesu anaondoka itakuwaje?
What will happen?
Sasa anawarudishia wale jamaa makaidi wakorofi ufalme.
And He's going to restore the kingdom to them.
Itakuwaje?
What will happen?
Ngoja niwaambie jamani, tufikiri kihalisi kabisa.
Let us think in a very reality way.
Wangapi wanampenda mchungaji wao?
How many of you love your pastor?
Hivi sasa hivi anakuja askofu mkuu hapa anasema, wapendwa watumishi wa Bwana kanisa la ICC, tumeona tumhamishe Dr.
If the archbishop will come here and say, you know, we have seen it is pleasing that we will relocate Dr.
Ole tumpeleke mahali pengine.
Ole to another church.
Mungu apishe mbali.
May God forbid that.
Maana kuna mmoja ameshika kichwa. Sasa anakuja hapa anasema tunamhamisha.
He will come here and say, we are going to relocate your pastor.
Na mimi naamini Roho Mtakatifu akisema
And I am sure if the Holy Spirit will speak, Dr.
Dr. Ole yuko tayari kwenda.
Ole will be ready to go.
Maana Bwana amemuita si kwa ajili ya ICC tu, kwa ajili ya dunia nzima.
Because God has called him not only for ICC, but the whole world.
Wewe nafikiri umekaa Marekani na una kanisa Marekani, alafu unakubali kurudi Tanzania huko Waswahili?
Can you get this picture? You are in America, you have a church in America, and you're back here.
Nafikiri ulikuwa ni maamuzi madogo hayo.
Do you think that was an easy decision to make?
Wewe unatamani kwenda Marekani, fursa imetokea umeenda, alafu unaambiwa urudi.
You wanted to go to America, you are there, and you are told to come back. Is it possible?
Na Mungu ameshafungua mlango, una kanisa
And God has already made a way. You have a church.
na kuna watu wako tayari wanakusapoti, alafu unaambiwa urudi.
And there are people supporting you. And you are being told to come back.
Kama sio kwamba Dr. Ole anamtii Roho Mtakatifu, nataka nikwambie asingerudi.
If it weren't that Dr. Ole was obeying the Holy Spirit, he would not come back.
Kama angeambiwa achague kibinadamu kabisa, angetamani kukaa kule.
As a human, maybe he would just want to stay there.
Lakini kilichomleta hapa ni utii wake kwa Roho Mtakatifu.
But it is obedience that brought him back.
Lakini naamini leo ukisikia anahamishwa,
So if you hear today that he is shifting, going to another place, one question you'll be asking yourself, what will happen?
swali la kwanza kichwani litakuja, itakuwaje? Maana kwanza hasara unaipata, mnapoteza watu wawili kwa wakati mmoja.
Because you'll be losing two people at once.
Mnampoteza Dr. Ole mlemzoea na kumpenda,
You're losing Dr. Ole, whom you love so much,
alafu mnampoteza na Mama Ole mlemzoea na kumpenda.
and also you're losing Mama Ole, whom you love so much.
Mnaanza kuwaza itakuwaje?
What will happen?
Mzee wa kanisa anaanza kuwaza kichwani, mimi na uzee wa kanisa siutaki tena.
And the church elder will be thinking, maybe I don't want to be a church elder anymore.
Mwingine kichwani anaanza kuwaza, nilishawahi kuabudu kwenye kanisa fulani hapa Dodoma, naona kama linaweza kanifaafaa kwenda hapo.
And some will be thinking, I've been in a certain church here in Dodoma, maybe I should go there.
Swali la tatu la kujiuliza, atakayekuja atakuwaje?
And you'll be asking, so who is this person who will be coming here?
Bado hujamuona,
You haven't seen him yet,
lakini tayari umeshaona kama hatanifaa.
but already you are thinking, he won't be suitable.
Unajua jamani, ukitaka kuwaza kitu vizuri, waza vizuri ukijiweka kwenye hiyo nafasi.
If you want to think clearly, just put yourself under those shoes of that person.
Yesu tumemzoea, tumekuwa naye, tunapata mikate, tunapata heshima, tukifuatana naye tunajisikia raha.
We know Jesus. We have been with him. And he has provided us with bread. And we have been honored around the street. If we walk together with him, we feel good.
Sasa anaondoka, yale majamaa ndio anarudishiwa tena ufalme.
Now, he is going. And the kingdom will be returned back to those people.
Yaani lazima hata kama niungewaza.
Even if it were you, you would have those thoughts.
Lakini nataka nijue wakati unawaza,
But I want to know while you're thinking,
naomba uwaze vizuri kusudi la Mungu kwa maisha ya kanisa lake.
you should think clearly about the purpose of God to his church.
Haleluya.
Hallelujah.
Waza vizuri kwamba kuna watu wanahitaji sana hicho chakula.
Think clearly. There are people who need that food so much.
Nataka nikwambie ingekuwa ni wazo na hiari ya Dr. Ole,
If it were on Pastor Ole willing to do,
asingekubali kuwa mkurugenzi mkuu wa idara ya umisheni.
he may not accept to be the director of the mission department.
Kama ni maamuzi yake, kama ni maamuzi yake ninavyomfahamu, asingekubali.
If it was his decision, maybe he could not agree to that.
Lakini kwa sababu Roho Mtakatifu amemkamata, amemfanya kuwa mateka yake, hana maamuzi juu ya maisha yake.
But because it is the Holy Spirit working in him, everything it is the Holy Spirit deciding in him.
Yaani kila kitu anaamuliwa na Roho Mtakatifu. Haleluya.
Hallelujah.
Na ni mtu ambaye nimejifunza mambo mengi sana kwake.
And he's the person that I have learned a lot of things from him.
Mke wangu atakubaliana na mimi kwamba Roho Mtakatifu huwa ana njia nyingi sana za kumjifunza mtu.
My wife will agree with me that the Holy Spirit has a lot of things to make a person learn a certain lesson.
Kwa sababu kuna wakati kwa najadili tuna mpango wa kuanza huduma na kubwa.
Sometime we discuss, we have this plan to establish a very big ministry.
Lakini tunataka tujifunze kutoka kwa waliofanikiwa.
But we want to learn from the people who have succeeded.
Tukaainisha watu watatu ambao tunataka tukajifunze kwao.
So we listed about 3 people whom we want to go and learn.
Na tukakubaliana na mke wangu,
And I and my wife agreed together.
tutakwenda ICC kimya kimya, tutakaa pale mbele tuone anafanya fanyaje pale.
We will secretly go to ICC, sit down and see how he ran things.
Tulishakusudiaga kuja kimya kimya kabla sijawa makamu mkurugenzi.
Before I became Makamu Mkurugenzi, that was our agenda.
Tulikusudia kuja kimya kimya, tukae pale nyuma tujifunze.
We wanted to come, just sit at the back and learn.
Sasa tumekuja bila kimya kimya.
Now we have come announced.
Kwa hiyo wanafunzi wanafikiri walikaa na Yesu.
So the disciples were thinking, they have stayed with Jesus.
Asubuhi ya leo, kaa na Roho Mtakatifu vizuri, umfahamu.
This morning, stay close with the Holy Spirit so that you can know him.
Anataka nini kwako?
What does he require of you?
Nini anataka?
What does he require of you?
Unafanya kazi na wale watu wa duniani.
You're working with those people, they are unbelievers.
Una changamoto nyingi unazipitia kwenye kazi.
You have a lot of challenges happening in your working place.
Usianze kupigana kimwili.
Do not go fighting the battles.
Usianze kushindana kimwili.
Don't go fight the battles.
Mwambie Roho Mtakatifu, niko hapa.
Just ask the Holy Spirit, I'm here.
Mimi nimeketi kwenye hichi kiti, ninakuwakilisha wewe.
I am here sitting on this chair. I am representing you.
Ninakuomba ujitukuze.
Please come and glorify yourself.
Hivi unasahau kwamba Biblia imesema nitashughulika na adui zako?
Do you forget the Bible said that he will deal with your enemies?
Unasahau Biblia ilishasema wanaochimba mashimo mbele yako nitawaacha wadumbukie wenyewe?
Those who dug the pits will fall in them themselves.
Unasahau kwamba Biblia ilishasema wanaokufuatia watakutana na utelezi?
Do you forget what the Bible said about your enemies?
Maana yake unaelewa utelezi. Unajua kama umezaliwa mjini huwezi kuelewa utelezi. Ukitaka kujua utelezi vizuri muulize Mama Ole kule Moshi walipokuwa wanateleza kwenye miteremko.
You can ask Mama Ole to give you that news.
Kuna sehemu watoto walikuwa wanaenda kucheza, unakaa pale juu alafu unateleza shwee mpaka kule chini alafu unapanda tena. Na kupanda ni shida kweli.
And it is not that much easy to climb back after you have slid down the mountain.
Na Mama Ole alikuwa anatafuta kanani kamgomba anakakalia kanamteleza shwee mpaka kule chini. Alafu anapanda tena kwa kushika migomba anarudi. Huo ndo unaitwa utelezi ambao huwezi kupanda kupitia pale.
And you cannot climb back through it.
Sasa Mungu anasema hivi, maadui wanaokufuatia watakutana na huo utelezi.
This is what God said. Those enemies that are following you, they will meet with that.
Na ili ujue utelezi vizuri, mara baada ya ibada umuone Mama Ole.
And in order for you to know that well, you can go and see Mama Ole after the service.
Watu walijua wanakuja kukutana mfalme muovu.
So those people thought that they are going to meet with this evil king.
Majibu ya Yesu kwa wanafunzi wake.
And now this was what Jesus responded to his disciples.
Mstari wa 7.
You can see from verse 7.
Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Si kazi yenu kujua.
He said to them, it is not for you to know times or seasons that Father has fixed by his own authority.
Si kazi yenu kujua.
It is not your responsibility.
Sio kazi yako kujua itakuwaje.
It is not for you to know what will happen.
Wewe kaa kimya, msikilize Roho Mtakatifu.
Just stay silent and calm, listening to what the Holy Spirit is instructing you to do.
Ananiambia nifanye hivi. Wiki hii nilitoa mfano halisi kabisa wa kazi inayoendelea hapa.
I gave a very real example of the work that is going on here.
Na uhakika uhitaji wa fedha ni mkubwa sana.
I am sure that there is a great need of a financial aid.
Alafu na cha ajabu ambacho mimi kinanishangazaga,
And one thing that surprised me,
hii kazi ina jengo linalojengwa hapa sio nyumba ya Dr. Ole.
the kind of a construction that is going on here, it is not Pastor Ole's house.
Ni nyumba ya Mungu ya kuabudia.
It is a house of God, a house of worship.
Alafu kinachonishangaza, Mungu hana benki.
And what surprised me, God does not have a bank account.
Yaani Mungu hajaweka akiba ila ajenge nyumba yake.
He did not put some money in a bank account so that he can build his house.
Ila akiba yake na fedha yote ameweka kwenu.
But he has invested on you.
Yaani nyie ndo akiba yenu, ndo benki yake.
You are his bank account.
Roho Mtakatifu anakuja anakuambia,
The Holy Spirit will come and tell you
toa ile fedha milioni 5, milioni 10 iliyoko kwenye akaunti, alafu ilete ifanye kazi ya Bwana.
that 5 million or 10 million in your bank account, please bring it to my house.
Roho Mtakatifu anakuambia, wewe Yakobo unaweza ukajenga nguzo moja peke yako.
Holy Spirit will tell you that. You, Jacob, you can build this one nguzo alone.
Sasa usianze kusema nikitoa milioni 10 itakuwaje.
Don't ask yourself, what if I'll give this 10 million?
Kama unajua kumsikia Roho Mtakatifu.
If you know how to listen to him.
Na juzi niliwaambia,
And the other day I told you here,
Roho Mtakatifu akiingia ndani yako huwa anampa mwamini sikio la kuisikia sauti yake.
when the Holy Spirit comes upon you, he gives a believer an ear to listen to his voice.
Yaani huo ndo uzuri wake.
That is the beauty of the Holy Spirit.
Anakupa sikio, unasikiliza na unajua huyu ni Roho Mtakatifu.
He gives you the ear. You can listen and know for sure that this is the Holy Spirit.
Hivi nyewe washirika wa hili kanisa, hata ukiwa kule nje ya fensi, kule nje ya huko huku ndani,
You believers of this church, or even if you are outside of the church, you are outside, not here.
ukasikia baba yenu anahubiri hapa,
If you hear your father preaching here, are you going to ask yourself, like, who is that man preaching?
unaweza ukajiuliza huyu anayehubiri ni nani? Si unajua kabisa anayehubiri ni Dr. Ole.
You know for sure it is Dr.
Si mnaijua sauti yake?
Ole. You know his voice.
Maana yake Mungu ameshakupa masikio ya kumjua baba yako.
Because God has given you the ear to know your father.
Sasa Roho Mtakatifu akiingia ndani yako anakupa na sikio la kusikia.
Now when the Holy Spirit comes upon you, he gives you that ear.
Sasa usiwaze itakuwaje.
Now don't think and ask yourself what will happen.
Kuna wakati mchango ulikuwa unatokea pale kanisani,
The other day we had a contribution in our church.
kilikuwa kinaitwa kipato cha mwezi.
We called it a monthly income.
Mchungaji alileta kitu kinaitwa kipato cha mwezi.
Our pastor introduced this program that was called the monthly income.
Unaleta kipato chako cha mwezi wote wa tano chote,
You were supposed to bring your all monthly income to the church.
ila unatoa kwanza fungu la 10,
But you're supposed to first give the tithe,
alafu unaleta chote kinachobaki,
and then you will give the whole of the remaining amount.
alafu usibaki na chochote.
You are not supposed to remain with anything.
Alikuwepo dada mmoja ambaye ni muombaji sana, yuko kwenye timu inaitwa timu ya maombi.
There was one lady who was in a prayer group.
Ni dada ambaye namkubali, akipiga magoti ni mtu anajua kung'ang'ana na Mungu, anaweza akapiga magoti saa 4 akaamka saa 9.
She's a prayer warrior. She can pray for a very long time.
Roho Mtakatifu akasema na yeye, akasikia kipato cha mwezi.
And the Holy Spirit spoke to her. And she had your monthly income.
Sasa nikamkuta darajani ameshika tama hapo nje,
So one day I found her, Dada Jenny, she is sad, thinking.
anawaza. Sasa kwa sababu nimemzoea, nikamuuliza, dada, kuna shida gani? Umepatwa na shida? Akasema mchungaji.
Because I know her, I went and asked her, what is happening?
Akaniambia, mchungaji, kipato cha mwezi.
Pastor, a monthly income.
Nikamuuliza kipato cha mwezi kimefanyaje?
What about it?
Mchungaji anahimiza tulete kipato cha mwezi,
Our pastor is emphasizing for us to bring that monthly income.
lakini mimi mwezi huu, mwisho wa mwezi,
But you know, by the end of this month,
ndio natakiwa nilipe kodi ya nyumba.
I am supposed to pay rent in the house that I'm living.
Kodi yangu ya nyumba ninaishi ni self contained,
And I am living in a self-contained house.
200,000 kwa mwezi.
I am paying about 200,000.
Na yule mwenye nyumba hataki chini ya miezi 6.
And my landlord does not want anything less than 6 month rent.
Alafu mchungaji anasema kipato cha mwezi.
So anything you talk about is monthly income.
Sina hakika kama mchungaji anaelewa vizuri kipato cha mwezi.
I am not sure if the pastor really understands this monthly income issue.
Nafikiri kwa kuwa anapokea labda sadaka sadaka, anaona kama kipato cha mwezi anaweza akachukua chochote.
You know, maybe if he's receiving something from the offering, he thinks that he can take anything.
Lakini akasema nimemuomba Bwana.
But I've prayed
Mchungaji abadilishe mawazo aseme tulete nusu.
so that the pastor will change his mind.
Alafu ilikuwa ni semina ya wiki nzima.
And it was a whole week seminar.
Alafu ujumbe unasema utavuka ng'ambo ya pili.
And the message was about crossing to the other side.
Akaja siku ya pili.
So she came the second day.
Mchungaji akasema utaleta kipato cha mwezi.
And the pastor said, you're going to bring your monthly income.
Mchungaji anasema na mimi nimemuomba Bwana nitaleta kipato changu cha mwezi.
And I have prayed and I am also going to bring my income.
Na Mungu amesema na mimi kwamba nipige mahesabu nilete zaidi mara tatu ya kipato changu cha mwezi.
And God has spoke to me that I should calculate my income and bring about thrice the amount.
Akainama akashika kichwa.
So she was there just sad.
Mara baada ya ibada tukakutana, nikamsalimia. Bwana asifiwe.
And I met her after the service
Akaniambia amina. Mbona leo na haraka, sitaki maongezi na mtu.
and said, no, I don't want to talk to anyone.
Ikafika siku ya Ijumaa maombi.
And on Friday, it is a prayer meeting.
Anasema maombi yake alikuwa ni Bwana badilisha mtazamo wa mchungaji kipato cha mwezi.
And her only prayer was that God, please change our pastor's mind.
Jamani, kinachotupa hofu ya kutoa ni maisha.
You know what scares us to give is the condition of our lives.
Utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote
The Bible says, seek ye first his kingdom, and the rest.
acha kujifikiria.
Do not think about yourself.
Roho Mtakatifu akikwambia acha kujifikiria,
If the Holy Spirit speaks to you, don't think about yourself.
ila nataka nikushauri
But I want to counsel you.
usithubutu kutoa kwa hisia.
Do not give out of emotions.
Usithubutu kutoa kwa kushindana.
Do not give as a competition.
Usithubutu kutoa kwa kujionyesha.
Do not give so that people will see you.
Usithubutu kutoa kumfurahisha mchungaji.
Do not give you so that the pastor will be pleased with you.
Utaumia wewe,
You will be hurt.
hujapata kuona. Akasema kipato cha mwezi. Sasa imebaki Jumamosi tu afanye maamuzi.
So she said monthly income. So she was only remained with Saturday to make a decision.
Dada watu ni msomi, anafanya kazi nzuri, ni HR kwa taaluma
And she's well educated. She has a very good job. She works as an HR by profession.
na ana mshahara mzuri. Ni binti hajaolewa.
And she has a good salary. She's not married yet.
Lakini anasikia neno linasema kipato cha mwezi, anasema kwa jina la Yesu.
She's hearing monthly income and she's saying, rebuking in Jesus' name.
Akisikia kipato cha mwezi anasikia sauti na anamwambia kodi ya nyumba. Na mwenye nyumba haelewagi.
When she hear about monthly income and she remember about the rent.
Jamani, kama umepangisha utajua tukifikaga mwisho wa kodi jamani na kera, alafu kama hela haijaingia.
If you're still renting a house, you understand the whole scenario.
Unatamani muda wa kufika nyumbani uchelewe, siku hiyo utachelewa kazini.
Sometimes you want even to go late at home because of rent,
Usikutane na mwenye nyumba.
so that you may not meet face to face with your landlord.
Alafu ukute haelewi.
And you find sometimes he is that person who does not understand.
Alafu mbaya zaidi ukute Mungu amekubariki una gari.
And God has blessed you, you have a vehicle, you have a car and you cannot pay 200,000.
Una gari alafu unashindwa kulipa 200,000. Watu wanaaminiki kila mwenye gari ana hela.
And some people believe every person who possesses a car, they have money.
Kumbe wakati ule ulinunua Mungu alipitisha fedha akanunua gari, lakini sasa hazipo.
Sometimes they just come by miracles.
Kipato cha mwezi mbaki Jumamosi.
Monthly income, and it was Saturday by then.
Nikamtafuta Jumamosi mapema saa 4.
So I reached out to her on Saturday, and I started counseling her.
Nikafanya counseling. Nikamshauri msikie Roho Mtakatifu.
I counseled her.
Akaniambia, mchungaji, unajua kwa sababu hujapangisha ndio maana unaona mambo rahisi tu kipato cha mwezi.
Listen to the Holy Spirit. Say, you know what, Pastor, because you're not renting a house, that's why you see it's just easy.
Wewe hujaelewa kipato cha mwezi.
You have not yet understand this thing.
Nikamtia moyo.
I encouraged her.
Akaniambia nitatoa na nikikosa hela ya kodi nitakuja kuishi kwako.
And she said, I am going to give, and if I will miss any money to give the rent, I'll come live in your house.
Nikamwambia karibu.
And I said, you're welcome.
Ujue moyo wa mchungaji wako.
Know the heart of your pastor.
Ujue moyo wa Yesu.
Know Jesus' heart.
Mjue Roho Mtakatifu.
Know the Holy Spirit.
Bwana akupe sikio la kusikia
May God give you an ear to hear.
kipato cha mwezi.
Monthly income.
Anasema ilipofika Jumapili asubuhi, Jumamosi kabla ya Jumapili,
And on that Saturday morning,
akaenda benki,
she went to bank.
akaichukua hela yote iliyokuwepo, kipato chake cha mwezi ambacho ndio kilikuwepo tu.
And she took all the money that was there. All her salary, she took it.
Akatoa fungu la 10, akatoa sadaka ya umisheni,
And she gave her tithe. And she gave mission offering.
alafu akaweka kwenye bahasha.
And the remaining money, she put it in an envelope.
Akaniambia nimeweka kwenye bahasha. Ananipa ushuhuda sasa baada ya kutoa.
And later on, she gave me a testimony after she gave.
Akasema nililia, sichelewage kanisani, siku nilikuwa mwisho kuingia.
I was the last person to come to church that Sunday.
Ili kama nitakuta kipato cha mwezi kilishatolewa.
And my hope was to find that session was over already.
Asema nikalia nikiangalia ile bahasha, alafu nikimkumbuka mwenye nyumba alivyokorofi.
And I cried, looking at the envelope. And when I remember how furious my landlord will be,
Anasema nikaenda kwa machozi, nikaenda kwenye kile kikapu cha cha kipato cha mwezi.
I went there crying. And I went to that basket.
Anasema nikakichungulia, afu nikaipigiza hiyo sadaka huko ndani.
I looked inside and I put that offering inside.
Afu nikarudi.
And I went back.
Sasa Jumatatu inaanza kodi ya nyumba.
Now from Monday, my landlord is here. I am supposed to pay the rent.
Akamwambia Roho Mtakatifu,
And she asked the Holy Spirit,
wewe uliyeniambia nitoe kipato changu cha mwezi,
you who instructed me to give my salary, I have been faithful and obedient to you.
nimekuwa mwaminifu na mtiifu kwako, nimetoa.
I have given.
Mungu, naomba useme na mwenye nyumba anisubiri mwisho wa mwezi ujao.
Oh God, please speak to my landlord so that she can wait until next Monday.
Alipofika nyumbani, ameingia ndani, ametoka tu kuoga, amekaa hapo anaangalia TV.
And when she reached there, he was just sitting in her sitting room, and she heard the door, somebody's knocking.
Akasikia mlango unagongwa. Dada, leo ni tarehe 7, umesahau au imekuwaje? Mbona sio kawaida yako?
You know, my sister, today is 7th of this month. Have you forgotten or something?
Alafu akasema nikarudishia mlango akiwa pale nje. Nikamuuliza, hivi Roho Mtakatifu ni kwamba ukusikia nilivyokuambia?
I shut the door while he was standing outside, and I'm asking, Holy Spirit, did you not hear what I just pray and ask you?
Mbona neno lako linasema kila mtakachoomba nitawapa?
Your word says anything that you're going to pray for you to be given to you.
Nilipokuomba ukusikia useme na huyu mtu.
Did you not hear my prayer?
Sasa Roho Mtakatifu, kama wewe unanisikia, naomba nikifungua mlango nisimkute.
Now, Holy Spirit, if you really hear me, please, when I'm opening this door, I don't want to find this man.
Akafungua mlango akamkuta, akamwambia, mbona unifungie nje?
She opened the door and she found the man standing. Why are you locking the door?
Unajua na kazi na fedha nitakuwekea kofuli hapo, sintanie.
I need this money.
Anasema hajawahi kuona moyo mwenye nyumba akimwambia maneno kwa miaka 2 ameishi kwenye nyumba.
And she had not seen her landlord this furious before for about 2 years.
Akamwambia yule mwenye nyumba,
And she told him,
wiki hii nivumilie, nitakupa fedha yako.
please bear with me this week. I'm going to give you your money.
Mshahara ulishatoka, lakini kuna jambo hakumdanganya. Maana unajua ukitaka Roho Mtakatifu akutetee ni kuwa mkweli. Maana mwingine anaweza akasema wale wanaosaini cheki walikuwa wamesafiri, kwa hiyo tumepata shida ya mshahara kidogo kuchelewa, kwa hiyo tasubiri.
If you want the Holy Spirit to help you, you must be honest.
Si angeelewa tu.
Maybe she would have lied to that man.
Roho Mtakatifu hakai kwenye kona kona.
But the Holy Spirit does not stay in those conditions.
Roho Mtakatifu ukitaka akutetee,
If you want the Holy Spirit to stand up for you, make sure your ways are aligned.
nyooka. Yaani ukinyooka ndo anakusaidia.
If your ways are straight, the Holy Spirit will stand up for you.
Achana na ule msemo wa mtaani, wanasemaga ati Biblia inasema jisaidie na mimi nitakusaidia.
Not like the other people say, just you need to help yourself and God will help you. No.
Nimeisoma hii Biblia mwanzo mpaka Ufunuo kwa mara zaidi ya 20, sijawahi kuona hilo andiko.
I have read the whole Bible about 20 times and I've never come across this verse.
Na utashangaa mpaka waliookoka wanasema haya maneno.
And even some believers still quoting those words.
Na kama kuna mtu mwenye ile andiko alilete tulisome.
If there is anyone knows where that verse is in the Bible, please come with it.
Lakini tuna mwalimu wa theolojia hapa wa miaka mingi, Dr. Umeshakuliona baba?
Have you ever seen that?
Jisaidie na mimi nitakusaidia.
No.
Mwanadamu ni dhaifu, anajisaidia nini sasa?
A human is a very weak being.
Akamwambia ukweli, fedha imetoka na kuna kitu kilikuwa nilipaswa kufanya na nimefanya.
So she told him the truth.
Wala hakusema na mgonjwa wala hakusema chochote. Alisema kuna jambo nilipaswa kufanya na ile fedha nimefanya yote, lakini wiki hii Bwana atanipa fedha.
I have used my salary for other expenditure, but this week I'm believing God will give me another money.
Akamwambia sawa binti yangu, nitakuvumilia mpaka Jumapili.
So he said, you know what? I'm going to bear with you. I'm giving you until next Sunday.
Binti akarudi ndani kwa machozi, anamshukuru Mungu
She went back inside thanking God with tears that the Lord has helped her.
kwamba Bwana amemsaidia. Akamwambia sasa Bwana, wiki hii usiniangushe, nipe fedha.
And she said, Lord, do not leave me alone this week. Please give me money.
Sasa anazipata wapi hajui.
Where is she going to get the money? She doesn't know.
Ameenda kazini Jumatatu, ameenda kazini Jumanne.
She went to work on Monday, on Tuesday.
Akaja bosi wake, ni mwajiri wake.
Then her boss came to her.
Akamwambia nimekutafuta siku hizi mbili sikuoni.
You know, I've been looking for you for these 2 days. I haven't seen you.
Nilikuwa na bahasha yako hapa.
I have this envelope for you.
Umekuwa ukinisaidia sana swala la usimamizi wa wafanyakazi.
You have been helping me to supervise other workers.
Kabla hujaja hapa miaka 2 iliyopita,
Before you came here 2 years back,
nimepelekwa mahakamani mara kadhaa na wafanyakazi na mgogoro wa kazi ulikuwa hauishi.
I've been sued, being in conflict with workers in repeatedly times.
Lakini tangu umekuja hapa
But since you came,
umenishangaza.
you have surprised me.
Nimekuja na bahasha yako hapa.
I have come with this envelope for you.
Yule binti kwa cheo chake alikuwa analipwa 800,000.
And for her position, she was paid 800,000.
Na ukipiga mahesabu ya take home hapo, wale wasibu wanajua Yangu saizi amesha calculate, ameshajua ni shilingi ngapi, maana anajua hizo kazi.
So you can calculate and know what will be her take-home amount.
Ana 600,000 na kitu hapo.
About 600,000.
Yule mwajiri
So that man came to her
akaja na cheki mkononi iliyoandikwa milioni 2 ya pongezi.
with a check in his hand, a 2 million check, just to congratulate and appreciate her.
Akampa mara mbili na zaidi.
She gave her twice and more the amount that she's receiving.
Roho Mtakatifu huwa ni wa ajabu, maana alikusudia kumpa mara mbili, lakini akaona ili abaki na mara mbili nimpe milioni 2 200,000 iwe ya Yesu, alafu abaki na milioni 1 laki 8.
And the Holy Spirit performed a miracle. He gave her more than she was expecting.
Alafu akaenda kwa ujasiri akiwa anacheka akamgongea mwenye nyumba.
Now she went back to the landlord smiling.
Akusubiri afuatwe.
She just didn't wait for that landlord to come to her.
Unajua jamani, Roho Mtakatifu anatupaga ujasiri. Saa nyingine unatembea kifua mbele hata kama ni mnyonge mnyonge.
Sometimes the Holy Spirit will give you confidence.
Akamwambia nimeleta ile fedha yako yote.
He said, here is your money.
Akamuuliza kabla ya mwezi kuisha, kabla ya wiki kuisha? Ndio, Mungu ameshafanya kabisa, na nilikwambia nitapata fedha, nilikuambia nitapata fedha wiki hii.
I told you that I will get money this week, and here it is.
Akalipa miezi 6.
And she paid the rent for 6 months.
Na kipato cha mwezi ametoa.
And she had given that amount.
Acha hofu, Bwana ana mbele yako.
Do not be afraid. God knows your future.
Acha hofu, Bwana ana mustakabali wako.
God knows your future. Don't be afraid.
Acha hofu, Bwana anayejua vizuri maisha yako.
God knows your life so well. Don't be afraid.
Wewe unajua unafikiri unajifahamu, lakini nataka nikwambie hata hujifahamu.
Sometimes we think that we know ourselves, but we don't.
Una hofu.
You have fear.
Hebu mpe Roho Mtakatifu nafasi.
Give Holy Spirit a room.
Atakufanya kuwa mtu mwingine.
He will change you to another person.
Unajua pale kazini kuna lijamaa linafanya kazi pale korofi, yani unatamani hata asafiri. Kuna wakati unatamani bosi wako awe safarini wiki nzima, akisafiri unafurahi.
Sometimes even your boss, you don't want him to be around your working place because he is a very disturbing person.
Kwa sababu ni korofi. Nataka nikwambie Roho Mtakatifu ni zaidi ya bosi wako.
The Holy Spirit is more than your boss.
Anaweza kukupa kibali mpaka ukashangaa.
He can give you a privilege and you will be surprised.
Hivi nyamu muone mtu anaitwa Esther?
Don't you know this person called Esther?
Kwani ilikuwa rahisi kuingia kwa mfalme?
Was it easy for her to enter to the king?
Kwanza aliingia kinyume cha sheria.
He went,
Aliingia kinyume cha sheria kwa mfalme.
she went to the king.
Lakini alichofanya cha kwanza,
The first thing that she does when she was inside there,
ndani yake alimsikiliza Mungu anataka nini.
she first listened to what God wanted to happen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mstari ule wa 7.
Verse 7.
Akawaambia si kazi yenu kujua.
He said to them, it is not for you to know.
Si kazi yako kujua ili jengo litaishaje.
It is not for you to know how this construction project will be accomplished.
Si kazi yako kujua kesho itakuwaje.
It is not for you to know how tomorrow will be.
Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu.
It is the work of the Holy Spirit.
Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu.
It is the work of the Holy Spirit.
Sasa Yesu,
Now Jesus,
ingawa lilikuwa swali zuri sana,
though it was a very good question,
lakini alikuwa na maana kwenu ninyi kwa sasa,
but Jesus was meaningful to you at that particular time,
kwa nyakati za sasa. Kwani kuna vitu muhimu sana vya kuvijua
because there were very important things for them to know and to talk about,
na kuviongelea, hasa kipindi hiki cha mwisho tulicho nacho,
especially in these end times that we're living in, because our time is very near.
kwa sababu muda umekaribia. Hivyo tuzungumze vitu muhimu sana kwa habari ya majira na nyakati.
So we are supposed to speak the very important things about this season.
Sasa Yesu analileta jambo zuri ambalo anataka walizungumzie kwa nyakati hizi.
Now Jesus is introducing a very important matter that he wants them to discuss.
Mstari wa 8.
Verse 8.
Mstari wa 8.
Verse 8.
Biblia inasema hivi: lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
The Bible says this. But you will receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you will be my witness in Jerusalem, in all Judea and Samaria, and to the end of the earth.
Lakini mtapokea nguvu.
But you will receive power.
Lakini mtapokea nguvu.
You will receive power.
Pokea hiyo nguvu katika jina la Yesu.
Receive that power in Jesus' name.
Pokea nguvu katika jina la Yesu.
Receive that power in Jesus' name.
Nasema pokea nguvu katika jina la Yesu.
Receive that power in Jesus' name.
Yuko mwanamke ambaye Bwana anataka kumjaza hiyo nguvu ili akaleta tofauti kwa wanawake.
There is one lady that the Holy Spirit wants to fill With that power.
Na yuko mwanamke ambaye Bwana amemkusudia asubuhi ya leo ili Bwana amjaze nguvu zake, amfanye kuwa chombo kinachofaa.
There is one lady that the Lord has meant to be filled by his power, so that she may be a vessel worthy for his work.
Yuko mwanaume ambaye Bwana anataka kuwekeza hazina zake kwake ili akawe tofauti.
One man that the Lord wants to invest in him, so that she may go out different.
Nataka nikwambie, umetembea ukitumia nguvu zako kwa muda mrefu, haujawahi kufika mahali popote.
You've been working using your own energy, and it has not made you reach anywhere.
Umetumia akili zako kwenye biashara, umetumia akili zako kwenye ofisi yako, umetumia akili zako kwenye uelewa wako, kwenye biashara yako, kwa familia yako, kwenye mwenendo wako.
You have used your own understanding in your business, in the office that you're working, in anything that you're doing in your business, in your family, in all your undertakings.
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
Receive the power of the Holy Spirit.
Bwana aibue vipawa na karama ndani yako na awekeze kwako, ili Bwana akupe mpenyo
And may he revive all the gifts that he have invested in you.
na akufanye kuwa tofauti katika jina la Yesu.
And God will change and transform you.
Akufanye kuwa tofauti.
May he differentiate you.
Biblia inasema nitakufanya kuwa mtu mwingine.
I will make you a new creation.
Nitakufanya kuwa mtu mwingine.
I will make you a new creation.
Napokea nguvu itakayokufanya kuwa mtu mwingine katika jina la Yesu.
And receive that power that will change you.
Ikae juu yako.
May it rest upon you.
Nataka nikwambie, umetembea kwa viwango vya chini kwa muda wa kutosha.
You know, you have walked in a mediocre standard for a long time.
Enough is enough.
It is enough.
Bwana anataka kukufanya chombo kinachofaa.
God wants to transform you to be a new vessel.
Wewe amini tu, alafu ishi kwenye njia iliyonyooka.
Just believe in him and live in according to his will.
Acha kona kona.
Don't live.
Nataka nikwambie, ukiacha kona kona,
If you leave aside all the cornerings, God is going to do something new.
Bwana atafanya tofauti. Na Roho Mtakatifu hufanya tofauti.
And the Holy Spirit is going to do something new.
Na Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, akiingia ndani yako akakaa, akiingia ndani yako akaishi.
And when he comes upon you, when he comes upon you, he will come and live in you.
Jamani, Roho Mtakatifu alikuja ili atumie mwili, kwa sababu roho ni roho, huwa anatumia mwili.
You know, the Holy Spirit came so that he can use our physical body. Because he is a spirit, he used our bodies.
Yaani akija ndani yako, watu wanakutazama si kama wewe, wanakutazama wanamuona Mungu ndani yako.
People will be looking at you and seeing God in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
Receive the power of the Holy Spirit.
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
Receive the power of the Holy Spirit.
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
Receive his power.
Pokea kufanywa tofauti.
Receive his power.
Bwana akufanye kuwa chombo kinachofaa.
May God transform you to be a vessel worthy for his work.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanafunzi walihitaji mambo yanakwendaje?
So they wanted to know how life will be after Jesus.
Walitaka kujua maisha yangekuwaje. Walitaka kujua akiondoka itakuwaje.
They wanted to know what will happen when he's gone.
Wacha kuifikiri kesho yako.
Don't think about your tomorrow.
Kesho yako anaye Roho Mtakatifu.
Your tomorrow is in Holy Spirit hands.
Maisha yako anayo Roho Mtakatifu.
Your life is in the hands of the Holy Spirit.
Mwenendo wako anao Roho Mtakatifu.
It is in the hands of the Holy Spirit.
Fikiri juu ya Kristo.
Just think about Christ and live as a king in this evil world.
Ishi kama mfalme kwenye dunia iliyojaa uovu. Ishi kijasiri kwenye dunia iliyojaa hofu.
Live confidently in this world.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nasema Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, church.
Ishi kifalme.
Live as a king.
Ishi kijasiri kwenye mazingira yaliyojaa hofu.
Live confidently in this world that is filled with fear.
Unaogopa nini?
What are you afraid of?
Nini kinakupa hofu?
What is making you fearful?
Maisha, Mungu ndo amekuumba kwa mfano na sura yake.
Is it about life? God has created you in his image.
Bwana anayejua vizuri maisha yako.
He understands your life.
Bwana anajua mwenendo wako.
He knows your life.
Bwana anajua tabia yako.
He knows your habit.
Naomba ukate shauri leo kubadilika.
Make sure that you make a decision to change today.
Mwambie Roho Mtakatifu, niko hapa, nijaze.
Holy Spirit, fill me.
Nataka kufurika.
I want to be filled by your power.
Nataka kujaa.
I want to be filled with your power.
Nataka kujaa.
I want to be filled.
Jaa Roho Mtakatifu.
Be filled with the Holy Spirit.
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
Be filled with his power.
Pokea mwanzo mpya.
Be filled.
Bwana akufanye tofauti.
Receive a new beginning.
Karamashaka rabakuria. Sekeri moshana rabakasa. Bwana anafanya tofauti.
God will make you a new person.
Bwana akupe mwanzo mpya.
May God give you a new beginning.
Bwana akupe neema ya ushindi.
May God give you a grace to victory.
Bwana akupe neema ushinde.
May God give you a grace to victory so that you can be able to do all things.
Bwana akupe kuyaweza yote. Bwana akupe neema ya kupata mpenyo.
May God give you a grace to break through.
Bwana akupe kibali kazini.
May God give you a privilege in a working place.
Bwana akupe neema ya kushinda.
May God give you a grace to victory.
Bwana akupe neema ya kutembea katika yale yasiyowezekana.
A grace to walk in the impossibles.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Nataka nikwambie inawezekana.
I want to tell you it is possible.
Nataka nikwambie inawezekana.
It is possible.
Inawezekana kujazwa tena.
It is possible to be filled again.
Inawezekana kufurishwa tena.
It is possible to be revived.
Inawezekana kutembea katika nguvu Tena.
It is possible to walk in power.
Wewe sio mtu wa kuishi maisha hayo.
You are not a person to live on this standard.
Umeishi chini ya viwango, imetosha.
It is enough.
Unaweza ukaiambia nafsi yako imetosha.
You can tell your soul it is enough.
Mwambie moyo wako imetosha.
Tell your heart it is enough.
Mwambie maisha yangu imetosha.
It is enough.
Ndoa yangu ilivyo imetosha.
How my marriage is going on, it is enough.
Watoto wangu wanavyonitesa imetosha.
How my children are misbehaving, it is enough.
Pale kazini wanavyoninyanyasa imetosha.
How they are mistreating me, it is enough.
Unaweza ukasema imetosha, imetosha, imetosha.
It is enough. It is enough.
Pokea Roho Mtakatifu.
Receive the power of the Holy Spirit.
Karamashekerebosaka. Ewe Roho Mtakatifu, nakutamani zaidi, ukae ndani yangu siku zote hata milele. Ewe Roho, ewe Roho Mtakatifu, nakutamani zaidi, ukae ndani yangu zote hata milele. Ewe Roho Mtakatifu. Tamani kujazwa Roho Mtakatifu.
Have a desire to be filled with the Holy Spirit.
Hebu jiachie kwa Roho Mtakatifu asubuhi ya leo.
Just avail yourself before the Holy Spirit today.
Ukae ndani yangu hata sasa, siku zote hata milele.
Greatness and your
Ukae, ukae siku zote hata milele. Ukae, inua mikono yako juu.
Just lift up your hands before God.
Karamasaka na mashaka. Rasa kandaraboshekete. Ukiwa umeinua mikono yako juu na umefunga macho, ngoja nikwambie mpendwa,
As you have lifted your hands before God, I want to tell you this one thing.
kuna watu mnaishi chini ya viwango,
There are people who are living below standards.
lakini nikwambie maisha unayoishi sio kusudi kabisa la Roho Mtakatifu.
That is not what the Holy Spirit purposed for you.
Sio Roho Mtakatifu anavyotaka.
That is not what the Holy Spirit wants for you.
Anachotaka Yesu na lengo la kutujaza na kuachilia Roho wake kwetu
What Jesus wants and the purpose for Him sending His Holy Spirit to us is so that we may live like Him.
ni ili tuishi kama yeye. Mpendwa, acha kuishi kinyonge.
Do not live below standards.
Mpendwa, acha kuishi chini ya viwango.
Do not live below standards.
Hayo maisha unayoishi sio ndio Yesu anayataka.
The life that you are living is not what Jesus purposed for you.
Unaweza kugeuka leo ukamwambia Roho Mtakatifu, niko hapa, niko hapa, niko hapa, nijaze tena, nigeuze tena, nifanye tofauti.
Or the situation can change. You can tell the Holy Spirit, I am here, I am here, I am here. Fill me again. Change me. Make me a new creation.
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
Receive the power of the Holy Spirit.
Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu.
Be filled with His power.
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
Be filled with His power.
Pokea mwanzo mpya.
Be filled with the power.
Pokea nguvu mpya.
Receive a new beginning.
Pokea kuhuishwa kwa upya. Pokea neema ya uwezesho.
Receive a new revival. Receive the grace.
Hebu tuseme wote, e Roho Mtakatifu. Jamani, hiyo sauti sio sauti ya sisi wote tuliomaanisha. E Roho Mtakatifu, ninakutamani tena leo. Unijaze tena. Unijaze tena. Unijaze tena. Unifanye tofauti. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ninakutamani, ninakutamani, nijaze tena. Pokea Roho Mtakatifu.
Receive the Holy Spirit.
Karaboshaka, nena kwa lugha, na kila mmoja na anene kwa lugha sasa.
You can now start to speak in tongues.
Kama unahisi hujajazwa Roho Mtakatifu na unahitaji kuombewa, kimbia hapa mbele.
If you think you have not yet been filled with the Holy Spirit, you can run to the altar.
Kimbia tukuwekee mikono, utajazwa tena.
And the Holy Spirit will fill you again.
Karaboshaka, risaka paramosheke, rakanda rabakuria, shekeri mosaka, yekeri moseke, ribosaka rabakuria, rabosaka rabakuria, robosaka rabakara. Niombe wachungaji na wazee, kama unajua hujajaza Roho Mtakatifu, kimbia hapa mbele tukuwekee mikono.
I'm asking all the pastors and church elders, if you know you are not filled with the Holy Spirit, please come forward.
Zakarabosheke, rabakuria masanda, rabakasayate, ribosaka raboshaka, rabakuria.
Please come forward.
Wachungaji, mamchungaji, naomba tuweke watu mikono. Ribosaka, shekeri mosaya, kariamoshaka, masaya zeke, karabosheke. Oh. Yeah. Yeah. Raka kotorobosheke. Araboshaka, roboshaka rabakuria, rikanda rabasaya, shakari mosaya baroboseke, ribasakari boshaka, rikanda raboshaka, risoya manda, robobosaka yanda. Pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Raboshaka, raboshaka, bosaka, raboshaka, karaboshaka, rikasaka, raboshaka, saka, raboshaka, raboshaka, ekaraboshaka, Raboshaka, raboshaka, rakasaka, rikaraboshaka, Shakarianda rabosaka, yekesekereboshanda, rabakuria basaya, kanda rabakoseperia, rikoseketerebo, rabakasayanda, riboyakasaka, yekesekereboshaka, rabakuria bashende. Karaboshaka, rekanda rabakuria, sekeriboshaka, ramakuria basaka, rikamandarabosaka, rikashakarabakuria. Kama kuna mtu anataka kuokoka na kumpa Yesu Kristo maisha yake, naomba ukimbie hapa mbele.
If there is anyone here who wants to give their life to Jesus, you are in this service and you want to give your life to Jesus.
Uko kwenye ibada hii na hujaokoka, uko kwenye ibada hii na hujaokoka, naomba ukimbie hapa mbele.
If you haven't yet give your life to Jesus, please run forward.
Kimbia hapa mbele.
Please run forward.
Karaboshaka, Zakarabakuria, Ramasekeriboshaka, Rikaraboshaka rabakuria.
Baba, asante.
Father, we thank you.
Asante kwa ajili ya ahadi yako kwa watoto wako.
Thank you for the promise to your people.
na uaminifu wako katika kututimizia.
and your faithfulness in accomplishing it.
Thank you for the Holy Spirit.
Asante kwa Roho Mtakatifu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Nawe pepo ninakuamuru katika jina la Yesu, mwachie binti huyo.
And I rebuke you, evil spirit. Leave that young lady alone.
Toka katika jina la Yesu Kristo.
Come out in the name of Jesus Christ.
I cancel your assignment over this life
Ninaivunja kazi yako kwenye maisha yake
through the power of the blood of Jesus.
kupitia nguvu ya damu ya Yesu.
This young lady is free from your grip in the name of Jesus.
Binti huyu yuko huru katika jina la Yesu.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Heavenly Father.
Asante Baba wa mbinguni.
Amen. Amen.
Amen.
You may be seated in His holy presence.
Unaweza ukaketi pale ulipo.
And thank you, Hilda. Amen.